Uhaligani ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, nikaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo itakwenu nami David King International Journalist. Karibu sana. Hivi karibuni katika kanisa la Kimethodisti liliyopo katika nchi ya demokrasia ya Kongo, maeneo pa Katungulu ya pili, wamepata misaada ya viti vya kukalia vipatavyo 50 kutoka kwa shirika la Mungu Anajibu, ambapo shirika hilo linaongozwa na Bwana Ferasi Lulacha pamoja na mke wake Maina Feras wanaoishi katika nchi ya Marekani. Wameamua kutoa misaada kwa kanisa hilo. Ni moja ya njia ya kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Wakiongea mara baada ya kupata misaada hiyo, viongozi wa kanisa hilo wanazungumza.
Jukumu la shirika Mungu Anajibu ni la kusaidia watoto mayatima, wajane, pia na misaada kanisani na kuleta wengine kwa Yesu. Tunapatikana leo hapa Katungulu ya pili kwa ajili ya kuja kuwakabidhi rasmi msaada wa viti 50 vya plastiki, ndio vile pale, likiongozwa na ndugu Ferasi Lulacha na mke wake Maina Ferasi. Tuzidi kuliombea Mungu shirika hilo pia na kamati yake yote iendelee kufanya kazi ya Mungu.
Wandugu wapenzi, ni furaha kubwa sana kwa kupokea msaada kama na huu. Tunaendelea kumshukuru Mungu aliyewezesha shirika hili la Mungu Anajibu kupitilia hawa watumishi coordinateur pamoja na kamati yake kwa kutuletea msaada huu. Na vile vile tutashukuru vile vile Mungu mwenyewe aliyewezesha huyu mtumishi akampatia nguvu na mpaka akapata mambo ya namna hii kusaidia kanisa.
Mara baada ya kuzungumza hayo, wamepata fursa ya kumshukuru Mungu kwa maombi ya pamoja.
Mungu mtakatifu, Mungu wa neema, viti hivi kwa jina la Yesu tunavitia wakfu kwa ajili ya kazi zako, na tunashukuru kwa huyu mtumishi ambaye tumemwombea baraka zako Mungu. Umubariki, bariki shirika hili, bariki watumishi hawa ambao wamefika hapa pamoja na huyu mtumishi mwingine anayechukua mapicha, utawasaidia. Wamefika hapa ni njia ngumu, njia ya matope, lakini wametembea na wamefika hapa Tungulu ya pili. Baba, uwasaidie. Asante kwa sababu watu watakalia kwa neema na kwa baraka zako. Asante Yesu Kristo, sababu utakwenda kutenda hayo. Kuomba ni kwetu, lakini kutimiza ni kwako. Tukiomba ni katika jina la Yesu, amen.
Lakini mara baada ya maombezi hayo na baada ya ibada kukamilika, mkurugenzi ama coordinateur wa Fizi Ezra Mwamba naye pia amepata kuzungumza na mwandishi wetu wa habari aliyeko maeneo ya tukio kwa lugha ya Kibembe, na anazungumza namna hii.
Kupata ikambulia kuna Radio TV Ngyoku. Tutapata tulana kanisa atulwa abili tukabizilio bite matano yuma ushirika Mungu Anajibu.
Pasteur onatobolae ono mwatelecho amolela mkanisa enu ya Methodiste atongolo abele.
Sawa nanongela kana manombe manga ali mwalimu wa kanisa la Tungulu Abele Methodiste nchini Idrisa Adamu. Naso wakilwa manga ya tula manga icha anya lino shirika la Mungu Anajibu luzuko matelecha matelecho wabite ichanganya malalamiko aja maombi metu malotu la kanisa la Tungulu Abele twalucha wa etu Mwene ombe atubatulucha icha ulu eni nchiku wa vite 50 enina icha ombi yani uba eke bonge te batu ba shirika la Mungu Anajibu bamona vile uwaba mkanisa bite ya emia na hata mona babile bito byose byachelela ibaemo ete chile kitema chose ete bikela bya bukembi plafo mawese byose bya osana bitwai nao na ino coordinateur wa shirika la Mungu Anajibu aendelee ate ati eni icha malalamiko malubunga lwetu lwa Methodiste o uije batenda mema isi batubatuluche yungu misaada hiyo na kanya mwene ombe manga. Asante.
Papa coordinateur onatobwela e mwingine ano achi a shirika na jibu abamotumiela bato.
Ano ashaka jibu ali na majukumu mangine bali ela kwani ukuba ano achi kusaidia, kumusaidia bana mayatima, kumusaidia banjane, kumusaidia misaada kanisa bila vilya nilusha bantu ule Yesu Kristo.
Twakanyamanga tolemevu kabisa nyanje kuya babondo mboka ya tongolo abele twakanya.